Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo, kipindi ambacho kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa na ni kipindi ambacho kinaangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kumbuka NHC linatekeleza shughuli zake katika mikoa takribani ipatayo 25 katika nchi hii ya Tanzania, na leo basi imekuwa ni bahati kufika katika mkoa wa Manyara. Tunakuja hapa kuangazia miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, ukiwemo ujenzi wa nyumba za makazi eneo la Mrara, lakini pia soko la madini ya Tanzanite iliyopo katika mji mdogo wa Mirerani katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Nimekuja hapa kwa mwenyeji wangu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Queen Sendiga, ili basi aweze kutueleza anaonaje utekelezaji huu wa miradi inayofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Manyara. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Karibu tuwe sote. Na mtazamaji, tayari nimekwisha ingia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mipango, utekelezaji na namna ambavyo Shirika la Nyumba la Taifa katika sekta ya nyumba limeweza kutoa mchango mkubwa katika mkoa huu wa Manyara. Na ukumbuke kwamba tutakapotoka hapa tutapiga jaramba mpaka katika wilaya ya Simanjiro kwenda kuangazia mradi wa soko la madini ya Tanzanite ambalo linatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mheshimiwa, asante sana kwa kuweza kutupokea na kutukaribisha ofisini kwako.
Asante, karibuni sana.
Shukran na karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Asante
Labda kwa kuanza tungeanza kwa kuiangalia Manyara tunayoiona ya sasa, si Manyara ya zamani.
kabisa.
Na kama hivyo ndivyo, upi mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa?
Kwanza kabla sijaongelea habari ya mchango mkubwa ambao unafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Manyara, ningependa kwanza nishukuru serikali kwa kuendelea kuamini kwamba mashirika na sekta za umma zinaweza zikafanya mambo makubwa na mazuri zaidi katika kuchangia pato la taifa, uchumi, lakini pia maendeleo ya Watanzania mmoja mmoja binafsi binafsi. Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo imeendelea kuwa wanufaika wa kazi nzuri ambazo zinafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa. Sisi hapa ukitaka kuongelea habari ya mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa, ukitoka hapa pana mradi mkubwa tu hapa hapa mjini, pana mradi mkubwa wa nyumba hapa za shirika ambazo ziko eneo la Mrara. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo tunaweza tukasema kwamba mkoa tumenufaika navyo ni namna ya kujifunza kwa vitendo upangaji bora wa maeneo ya makazi. Kwa sababu Shirika la Nyumba kitu ambacho wanafanya, hawajengi tu nyumba bora na nzuri, lakini pia wanaonyesha namna gani ambavyo nyumba zinatakiwa zijengwe, utaratibu wa nyumba zinatakiwa zikaeje ili kuweza kupisha huduma zingine ziweze kufanyika. Lakini ujenzi wao wa nyumba pia unazingatia hatari ambazo huenda zinaweza zikatokea maeneo ya wanapoishi watu. Kwa hiyo lazima kupangike, kuwe kuna barabara, kuwe kuna maeneo ya shughuli mbalimbali pamoja na huduma za kijamii katika maeneo hayo. Kwa hiyo si kama mkoa, eneo peke yake ambayo sasa unaweza kwenda kujifunza namna gani ya kujenga nyumba nyingi zikiwa zimekaa sehemu moja na zikaleta maana, zikaleta ubora na kurahisisha huduma, basi ni maeneo ambayo kunajengwa nyumba na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo sio tu amekuwa mjenzi, lakini pia amekuwa ni mwalimu wa namna gani ambavyo wananchi tunaweza tukajenga nyumba katika utaratibu mzuri, na ni mwalimu wa vitendo, kwa sababu nyumba kwa hiyo unaweza ukaenda ukaangalia unataka kujenga nyumba zako tatu, ujengeje, zikaeje. Lakini pia wanatengeneza nyumba kwa kuzingatia uhalisia wa maeneo, ikiwa ni sambamba na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mkienda Mrara mtaona maeneo ambayo nyumba zimejengwa na wananchi wako wanakaa pale katika utaratibu mzuri. Hiyo ni mojawapo ya manufaa ambayo mkoa wa Manyara tumepata.
Manufaa hayo ambayo mmeyapata hususan katika nyumba za makazi za Mrara. Sasa shirika limeamua kutoa nafasi kwa wananchi kuweza kununua nyumba zile, lakini awali inamtanguliza, inamjali yule ambaye yuko ndani ya nyumba, yani mpangaji mnunuzi.
Ya nyumba. Ndio.
Fursa hii kwa mkoa wa Manyara, ukiwa wewe ndiye ambaye msimamizi mkuu wa mkoa huu, kwa kiasi gani imeweza kuwasaidia wananchi walioko katika eneo lako?
Ukiachia mbali kutoa fursa ya kwamba aliyepanga ndani ya nyumba ndio anayepata nafasi ya kwanza ya kufikiriwa kununua nyumba, lakini pia nyumba zile haziuzwi kwa fedha kamili, yaani haziuzwi kwa kashi. Kwa hiyo kwa watumishi, wafanyabiashara, kwao inawawia rahisi kujikuta mwisho wa siku amekuwa mmiliki wa nyumba, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hana ndoto ya kumiliki nyumba. Hiyo ni fursa kubwa sana sisi kama mkoa wa Manyara tumeendelea kuitumia. Lakini pia na mimi nikiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa huu, nimeendelea pia kuwashauri wenzetu wa Shirika la Nyumba kuhakikisha kwamba kila wanapotaka kutoa huduma nyingine yenye ubora zaidi, kuhakikisha jamii inapata habari kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia hata kutumia vyombo vyetu vya ndani vya habari ili wananchi waweze kujua, ikiwa ni pamoja na kuwaelezea kwa uwazi vigezo na masharti vya watu kuweza kupata hizo nyumba. Kwa hiyo kwetu sisi hapa ni fursa, ukizingatia mkoa wa Manyara unakuwa na unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo uhitaji wa makazi hauwezi kuepukika. Lakini kuna watumishi ambao wako hapa wameshaajiriwa, wamekaa. Na tumekuwa tukiona hivyo watumishi wanaajiriwa, wanakaa kwenye mikoa, anajua labda nitahama kesho, nitatoka kesho kutwa, nitahamishwa, hahamishwi mpaka anastaafu na mwisho wa siku makazi yake yanakuwa hapa. Kwa hiyo kwa nyumba za Mrara kwetu pia sisi ni fursa, watumishi, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara na makundi mbalimbali kuweza kupata fursa ya kuweza kumiliki nyumba. Na uzuri zile nyumba hazina masharti, hazibagui kwamba wewe ni nani, madamu ni Mtanzania, umekidhi vigezo na masharti ambavyo wamejiwekea wao wenyewe, unapata fursa hiyo nzuri kabisa kuweza kupata hizo nyumba. Kwetu sisi ni jambo la fahari. Ujenzi wa nyumba pia ni shida. Ukikuta nyumba imejengwa iko tayari kwa ajili ya kutumia, inauzwa na unauziwa kwa mkopo wa kulipa kidogo kidogo, ni nani ambaye hataweza kufurahia hizo nyumba? Kwa sisi kama mkoa wa Manyara tunatamani tuone Shirika la Nyumba la Taifa likiwa limejenga nyumba nyingi zaidi za design ile, kusudi wengi, wengi tuweze kupata fursa hiyo.
Ukuaji huo wa uchumi ambao unauzungumzia kwa sasa unaokua kwa kasi katika mkoa huu wa Manyara, Mheshimiwa Queen Sendiga, hebu tuambie ofisi yako sasa iko tayari kiasi gani kuweza kulisaidia shirika kukidhi takwa la uhitaji wa nyumba za makazi, hususani kumsaidia mwananchi hata yule wa hali ya chini, kama ambavyo serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitamani hivyo?
Tumeendelea kupanga mipango mbalimbali ikiwemo mipango ya matumizi bora ya ardhi na upangaji mzuri wa mji. Tunategemea muda sio mrefu kutoka sasa, kama itakuwa ni riski, basi halmashauri ya mji wa Babati sasa itakuwa manispaa kutokana na ukuaji ambao unakuwa. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba kwanza mkoa wetu haswa katika mji huu wa Babati tunaopanga katika utaratibu unaotakiwa kwa kuzingatia vigezo, miongozo na kanuni ambazo tumewekewa serikali. Lakini pamoja na hiyo, kwa sababu mji unakuwa, tumeendelea kutanua makazi, kupima viwanja katika maeneo ya pembezoni pembezoni, ikiwa ni sambamba na kupeleka huduma muhimu za nishati ya umeme pamoja na uhakika wa maji safi na salama na utengenezaji wa barabara katika maeneo kadhaa. Kwa sasa tumeshatenga viwanja na tumepima viwanja vingi sana. Eneo la Makatanini ambako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia fedha nyingi za kutosha kwenye mradi wa TACTIC kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya ya mabasi ya kisasa katika mkoa, ambayo ujenzi wake umeshaanza. Pale kwenye ile stendi mpya tunajenga stendi ya kisasa nzuri ambayo sasa itakuwa inafanya kazi masaa 24, mabasi yanaingia, wafanyabiashara na vitu vingine. Kwa maeneo ya jirani ya stendi ni lazima yakue. Kwa hiyo kwa upande ule pia tumepima viwanja vya makazi, viwanja vya huduma, lakini pia maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Kwa wenzetu wa Shirika la Taifa la Nyumba pia na wao wana uwezo wa kwenda kupata eneo pale. Nilishaongea na kaka Kiaramba, yes, meneja wetu wa Kilimanjaro ambaye ndio wakanda.
Meneja wa Moshi, Kilimanjaro, wa NHC.
Kamwambia njoo maeneo yako pale, wachukue eneo pale kulingana na uwezo wa sasa hivi wa shirika, wajenge nyumba nzuri za kisasa kwa ajili ya kupangisha na kwa ajili ya kuuza.
Babati imekuwa, Manyara imekuwa, uhitaji wa makazi ya uhakika mazuri hauepukiki. Lakini pia unajua namna ambavyo ilivyo sasa, nyingine mtu kupata fedha zake binafsi kujenga nyumba mpaka imalizike iwe kamili ni shida, na Shirika la Taifa la Nyumba wameendelea kuwa mkombozi wa upatikanaji wa makazi ya kudumu katika nchi yetu. Basi waje tena na hapa Manyara sasa, ili waweze kujenga nyumba pale za kutosha, wananchi waweze kupata makazi. Mkoa huu unakuwa sasa, nyinyi wenyewe mnaona zamani ilikuwa ukitoka Magugu kuingia hapa hapa pote ni giza katikati, lakini sasa hivi unaona taa taa taa, maanake ni kwamba makazi yameenda yanaongezeka na mkoa unakuwa na wananchi sasa wanasogea pembeni pembeni, maeneo ambayo wanajua huku nitajenga nyumba yangu, nitakaa kwa utulivu, nitapata upepo mzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkoa umeendelea kujipanga na wenzetu wa Shirika la Nyumba la Taifa wanatakiwa pia kuunga mkono juhudi hizi za mkoa katika kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Manyara wanapata makazi ya kudumu ya uhakika.